Ndio nitakuja kujua ndani kuna nini.
Sema sana. Maana lile container limeshusha gari yetu mpya. Ile ni 0 kilomita Juma.
Zero plus kilomita. Sio 0 kilomita, unakosea. Zero plus kilomita.
Sema sana. Rolls Royce linakuja lini?
Nipe kama wiki tatu. Ndani ya wiki tatu mwezi chuma kinakuja. Hatuongei, tunafanya kwa vitendo. Yaani bado tunawaambia wale wanaongea ndio watazidi kuumia vichwa, kwa sababu mzigo ndio kwanza upo njiani unafika. Watulie. Waandae tu dawa za maumivu.
Na private jet iko pale pale.
Hiyo mambo ya jeti sasa sijafahamu. Mimi nazungumzia magari. Swala la jeti kama litakuja alhamdulillah. Ndio maana sitaki kuongelea kitu ambacho sikijui. Ila gari mnayoitaka inakuja 100%.
Juma, wanasema kwamba lile gari ambalo anamiliki Whozu ni gari ya kawaida sana. Wewe unawaambiaje wambea?
Aliyesema kawaida nani?
Mange Kimambi ambaye unamuita Yongo Sister.
Yeye ana usafiri gani anaendelesha huko alipokuwa? Yeye Uba mavya jipake.
Wanasema lile gari ni Uber.
Uba rais mstaafu wa nchi ile ambaye anaishi yeye kama mkimbizi ndio alikuwa anatembelea. Tuache unafiki. Yeye anajulikana ni mtu wa kubeza tu, akubaliki matokeo. Umeelewa vizuri? Sasa hivi anatakiwa akubali matokeo kwamba mtu kafanya kitu kizuri inabidi afanye matokeo, aseme sawa mdogo wangu umefanya kitu kizuri. Sio kubeza uba, sio nini. Sio watu tumetembea nchi tofauti. Mauba tunayajua, mabajaji tunayajua. Kwa hiyo asifanye watu malimbukeni, atawapata hao wageni wa Instagram. Sisi hatuwezi kutupata sababu kila siku tunatoka nje ya nchi. Uba gani ile wewe? Ache roho. Yeye mwenyewe anatembea usafiri gani? Yeye anapolala mnapajua nyewe.
Tupafahamu.
Sasa kumbe
Kwani maisha yake kule yako vipi?
sio wakimbizi. Wakimbizi wanakaa wapi? Mpaka apate danga ndio alimweke ndani leo. Akichunda anashinda kwenye makaunta mabaa. Anadanga. Hivyo kwa kawaida kwa acha yani yeye anavyomuongelea sasa ajui. Yeye anavyomuongelea Diamond ndio anampa nguvu ya kufanya kitu kilicho kizuri. Yaani sisi tunamuomba aendelee kumuongelea.
Anasema kwamba mpaka ashushe G-Wagon ndo ataamini kwamba kweli Diamond ni tajiri.
Baba yake alishatembelea G-Wagon. Anaijua. Yeye mwenyewe ashai kuipanda hata kwa dharura au anayaona kwenye TV. Maana msitishike na watu wapo sijui Marekani sijui wapi. Jamani wengine wa maisha magumu, wana maisha magumu. Angeanza kwanza kubadilisha wigi yake afu ndo aje kuongelea magari. Wigi ile ina miaka sijui 6 au 7 tu zake mpaka wanakuwa wale. Hajabadilisha.
Kwa mali yake ana mawigi mengi ila anapenda style ile.
Ana wigi nyingi wapi wigi moja lile lile. Lini kabadilisha wigi? Mnamuona. Nywele zake zenyewe zimeanzia utosini huko.
Kile Juma.
Na pia tumeona leo Diamond katoa nyimbo na juzi alitoa Alikiba, so kuna competition yoyote sasa hivi ambayo inafanyika?
Unajua asubiri niwaambie kitu kimoja. Huu mziki kama ni ushindani wa mziki ndio unatakiwa sasa hivi. Kila mtu anacheza na nguvu yake na power yake. Usiseme huyu katoa nyimbo kwa sababu huyu anataka kuzima kiki. Kwa hiyo wenyewe bado wote hawa wasanii wa Tanzania wanamhofia mtu mmoja ambaye ni Diamond.
Ambaye ni Simba.
Amfanye kitu mpaka Diamond afanye. Kwa hiyo Diamond akifanya kitu, Diamond asiposti wanawake zake, anaua nyimbo za watu. Diamond sijui anaua kiki za watu. Kwa hiyo ni Diamond tu, kama wewe una nguvu, una nguvu, nyimbo yako kama nzuri itaenda, itaenda tu.
Na pia Konde Boy leo anatoa nyimbo.
Usinitajie uchafu wewe, tajie vitu vya watu wa maana.
Okay, mapokezi ya Kamata tumeona ni mazuri lakini sio kama ile kama ya wa. Kwa nini imekuwa hivi Kamata?
Hii tuna boost. Tunaangalia upepo unaendaje. Babu tuna manyimbo. Babu tuna manyimbo. Tuna nyimbo, sio manyimbo, nyimbo. Hatuna ubabai, tuna nyimbo. Hii tuna boost, tunasafisha uwanja kwa sababu kijana alipumzika muda mrefu bila kutoa hit song. Kwa hiyo hii tunasafisha. Alafu sasa hakuna nani msanii gani Tanzania ametoa nyimbo ambayo inashtua? Nani mpaka hivi sasa katika hao ambao mmewataja nyinyi? Nani katoa nyimbo ambayo mpaka sasa hivi inashtua? Maana nyimbo imezidiwa mpaka na gari yenyewe. Maana kiki bado ni gari inazungumziwa. Hakuna nyimbo inayozungumziwa. Watu wa wapinzani bado vichwa vinawauma tu wanazungumzia gari. Sio nyimbo, Nyimbo gani mpaka sasa hivi inavuma? Twende kwenye video. Mimi najua ubovu wao. Kuna watu hawajui kuvaa. Subiri vile zinatoka. Alafu nitafuteni tena. Na harusu nitafuteni tena video zikitoka.
Tunakolea hapo hapo. Hizi ni safisha uwanja. Tutegemee kwamba muda wote kuanzia hivi sasa pia Diamond anaweza akatoa ngoma nyingine.
Yani bumper to bumper. Yani bumper to bumper. Ushindani wa nyimbo ndo mzuri, sio maneno. Sio maneno, waache washindane nyimbo. Hakuna Tanzania msanii ambaye hapendi kiki. Wasanii wote wanapenda drama. Wote wanapenda drama. Sema wengine wanajificha, wanajifanya wanakondoo, wako hivi kimya kimya, lakini wambea kinoma.
Uachi DM hawakauki huko.
Okay, tunaelekea tarehe 27 ambao tuzo za BET zinatolewa rasmi au zinafanyika rasmi.
Ndio.
Juma Lokole, kuna baadhi ya watu wamedai kwamba Diamond kama atakuja kuchukua tuzo watachoma magari ya wawekezao moto. Hiyo kauli umeweza kusikia?
Kasema nani?
Kijana mmoja tu Mwijaku amedai kwamba la mkewe.
Ana gari. Ana gari ya mkewe, anaizungumzia yeye.
Sababu ndo gari anotembelea.
Ana akili. Maana gari anayotembelea yeye ni Crown nyeupe ya Francis, rafiki yake. Mwambieni atoe kadi ya gari. Ukimwambia kadi ya gari anafafagiza. Atoe kadi ya gari, sio maneno. Mke wake ana gari. Sasa gari ya mke wako unasema gari ya mke wako inaenda kuchoma moto, anaweza? Sasa anatafuta followers tu hao, drama tu za hapa na pale. Wewe una akili timamu, sema mimi nachoma gari yangu mimi mwenyewe. Kama una gari, ana gari iko wapi? Sasa ndio hapo tunarudi. Unambeza mtu ambaye amekuzidi maisha wakati wewe mwenyewe usafiri wa kutembelea una. Kula yako ya shida mpaka uposti matangazo ya waganga leo. Usishindane aliyokuzidi, aliyokuzidi kakuzidi tu. Babu ipo hivyo. Alafu niwaambie hakuna mtu ambaye anamchukia Diamond. Hawajapata nafasi ya kuona Diamond. Diamond sio kama takataka nyingine. Wengine wavuta shisha unawakuta huko makijitonyama, wengine unakuta makidimbwi huko mavifua wazi. Diamond huna apati muda huo. Bora akae ndani acheze na midoli. Yaani msanii ambaye anajua kujibrandi hatoki nje kumuona ona ovyo ovyo. Sio panya panya wote lodi wengine hawa. Kwenye vibasdei wapo, kwenye vibaimara wapo, kwenye mashisha huko makalia kosi wapi wapo wanavuta mipirani wa nini mnafanya? Hawajui kukuza brand. Alafu leo mnalalamika, oh Diamond, Diamond anabaki kuwa Diamond babu. Toka ameanza mpaka leo hajashuka. Mtamuongelea kwa mazuri, mtamuongelea kwa mabaya. Habari ndio hiyo.
Juma, leo amekuja kumposti hapa anatokea hapa kwa ajili ya Dida. Ungepata nafasi ya kumshauri Dida, ungemshauri nini kwenye ndoa yake ambayo imefanyika leo hapa?
Dida cha kumshauri apunguze mdomo tu kwa sababu ndoa hazihitaji bla bla nyingi. Awe mpole kwa mume wake, amheshimu mume wake. Azidishe sarakasi sana, amtoe mke mwenzie ndani, abaki yeye. Hivyo tu yani. Yani zile judo kama alikuwa anapanda kwenye mafeni, azidishe mpaka apalamie makabati yote amdondokee safi, mume amuone yeye hapa nimepata ejection.
Watu wanasema kwamba ameshakuwa kwenye ndoa zaidi ya mara mbili. Kwa hiyo hii ndoa nayo
Sio ya pili. Dida ya tatu hii.
ya tatu.
Hii na hii kama ya nne ndio anafunga mkataba wake unaishia hapo.
Kwenye mwendelezo huo basi wanasema na hii itakuwa ya kawaida sana, muda sio mrefu itaachana.
Hawezi kuachika kwa sababu wameanza, hawajaanza leo wala jana. Ni muda mrefu.
Okay, hapo hapo nimeona kuna post moja alishare Yusuf Mlela kipindi chenu, akalalamika kwamba kipindi chenu ni cha dash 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 dash, ukapita na hashtag kwamba hao mapunga sio kitu kama hicho. Ili kwaje ile?
Nikwambie kitu. Sisi bwana kama ICU, sisi bwana nia yetu ni kuwakera watu. Na nia yetu ni kuambia watu ukweli. Kwa hiyo kama inakukera itakutachi, basi ujumbe umekufikia. Yani vile ndio tunapenda sisi. Muhusika a panic. Basi.
Kwa jamaa kapanic.
Yeye ka panic. Kama ikumi kwa nini? Kwani wakatajwa peke yake? Babu ukiangalia ile Fashion Police ni watu wengi tumewataja ambao wanaume wanatumia mkono.